Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe atafuatiwa Dr. Charles Stephen Kimei na Mheshimiwa Joseph Zakaria Kamonga ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi na mimi kuweza kuchangia taarifa ya kamati, lakini awali ya yote niseme kwamba naunga mkono hoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nichangie katika kipengele kimoja tu cha kukua kwa uchumi. Na hapa nataka niweke rekodi vizuri sana kwamba uchumi huu tunapozungumzia unakuwa, sio tu unakuwa wenyewe wenyewe. Kuna mtu yuko nyuma yake ambaye anafanya kazi nzuri na ana watendaji ambao wana uwezo wa kutafsiri maoni yake, na mtu huyo sio mwingine bali ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Mwenyekiti, kukua kwetu kwa uchumi kumechangiwa na mambo mengi sana, lakini nitataja machache tu. Moja ni sekta nzima ya mambo ya kilimo. Katika sekta ya kilimo uchumi wetu umechangiwa kwa asilimia 24.4. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sio miujiza. Nataka ujue wa Tanzania kwamba bajeti ya kilimo imetoka kutoka bilioni 294, leo tunazungumzia trilioni 1.2. Nani kama Dr. Samia? Lakini sambamba na hilo, nataka tuzungumzie vile vile swala zima la bwawa la Mwalimu Nyerere kama tulivyokuwa tumelizungumza kwenye taarifa ya kamati. Watanzania walijua hili. Mheshimiwa Rais wakati anachukua nchi hii, bwawa la Mwalimu Nyerere lilikuwa na asilimia 36 tu katika utekelezaji wake. Leo tunaongea asilimia 99.9, mitambo 8 tayari inafanya kazi, mmoja huko njiani na katika ya umeme haipo tena. Nani kama Dr. Samia? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba niende mbele zaidi. Katika swala zima la kukua kwa uchumi, tunazungumzia vile vile swala zima la bajeti ya maendeleo. Hii naomba ikae vizuri katika rekodi za Bunge. Hapa tulikuwa tumeweka fedha za bajeti ya maendeleo shilingi trilioni 14.8.08. Lakini nataka nizungumze kwamba mpaka kufikia Disemba mwaka 2024 fedha za bajeti ya maendeleo zilizokuwa zimepelekwa sawa sawa na asilimia 104. Leo hii tunazungumzia miradi inaendelea kutekelezwa katika majimbo yetu, miradi ya kitaifa vile vile nayo inaendelea. Nani kama Dr. Samia? Lakini sambamba na hilo tunazungumzia vile vile swala zima la makusanyo. Katika eneo la makusanyo hapa nataka niseme hivi, Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba, naomba nikupongeze sana ndugu yangu Waziri wa Fedha na taasisi yako ya TRA. Miujiza mikubwa sana imefanyika, fedha nyingi zinakusanywa, na katika kukusanywa fedha hii sio hivi hivi tu, kuna mtu yuko nyuma hapa. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kuseti standard, na kwa tafsiri hiyo watendaji wake wanayatafsiri yale maoni yake. Leo ni kitu cha kushangaza sana, walipa kodi wanakaa wanakula chakula na chai vile vile na anayekusanya kodi. Nani kama Dr. Samia? Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumze yafuatayo katika kuweza kuishauri serikali ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Naomba niishauri serikali, pamoja na kwamba tumeongeza makusanyo yetu, lakini ni vyema serikali iweze kuweka mikakati ya kuweza kuextend ile tax base. Bado iko naro. Tunataka wengi waingie waweze kuchangia katika swala zima la kukusanya mapato ili sasa bajeti yetu iwe funded na makusanyo yetu ya ndani. Lakini eneo la pili vile vile ambalo nilikuwa naomba nilisisitize, serikali iweze kuweka msisitizo katika swala zima la cashless economy ili sasa tuweze kuona maeneo yote ambayo yanakwenda katika kufanya malipo yawe yanafanya malipo kwa kupitia mitandao na sio fedha ziwe zinapita katika mkono mmoja na kwenda kwenye mkono mwingine. Lakini eneo lingine la msingi ambalo nilikuwa naomba nishauri serikali ni katika eneo zima la mambo ya tourism. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais amefanya miujiza mikubwa sana na naomba niweke rekodi vizuri hapa. Katika eneo zima la mambo ya utalii, kazi kubwa sana imefanyika. Leo hii tunavyozungumza, fedha zilizokuwa zimepatikana katika eneo la utalii ni takriban shilingi dola milioni 3.3. Hizi ni fedha nyingi sana. Hivyo basi, naomba nishauri serikali waweze kutatua changamoto zote zinazowakabili wale tours operator ili sasa tuweze kuona tunakusanya mapato ya kutosha na tunaweza kuwavutia wale watu ambao wanakuja kuangalia vivutio vyetu. Mwisho lakini sio kwa umuhimu, tulifanya maamuzi wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Maamuzi yale hayakuwa ya kubahatisha, na leo ndio maana tunasimama katika bunge hili tunazungumza kifua mbele kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda kumpa miaka 5 kwa sababu ya kazi kubwa na nzuri ambayo alikuwa ameifanya. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Nawe pokea maua yako kwa kuzingatia muda.